Me Black Bee Nyuki. Nani kama baba? Nani kama baba?
Wistone.
Aheshimiwe baba kwa anavyopambana toka enzi za ujana mpaka leo anapambana. Ewe Maulana, ebu mtazame baba, maana anapambana hata hali ikiwa haba. Wote tunajua baba ndo kichwa cha familia, hata akiwa mgonjwa bado familia atahudumia. Baba na majukumu mazito kwenye familia, anaweza kakulisha kakuvisha na hana hata mia. Iwe mvua liwe jua, yanachapa kazi, so asubuhi so jioni, ye mtu wa kazi. Sometime asulumiwe anakofanya kazi, mara wiki inapita hajafanya kazi. Baba ndiye baba hata kama hajasoma, mara ende Msoma na kesho ni Dodoma, anaenda na Kigoma, lakini mambo yanagoma na ada za msubiri mtoto anavyosoma. Mke mtoto akiumwa, mtoto shuleni kusomesha, kodi ya nyumba ikiisha, chakula ndani kikiisha.
Wendo kichwa, wendo nguzo, dadi, kwenye magumu nani protecti, dadi.
Baba la mababa ni Mungu wa mbinguni, na wote tunajua bila yeye haiwezekani. Ndo ilivyo kwa baba mzazi, kwani without yeye kwenye familia haiwezekani. Baba kupambana, mimi namwaminia, kwenye maandiko amezungumziwa kwamba huyu baba ni sawa na ngamia, akiwa hata jangwani anaweza vumilia. Maisha ya sasa sio kama ya zamani, ifike time mwape baba zenu thamani. Mkiwakosea kwa kuwaomba samahani na sio kupigana, yo maisha ya kishetani. Maisha marefu kwa kina baba pambanaji, maana sio rahisi kila siku famili kuipa mahitaji. Akina baba wote msokuwa na mtaji, msikate tamaa siku zote, Mungu ndo mpaji. Mjali msamini baba akiwa hai, na sio kumjali kumsamini akipoteza uhai. Poleni wote mlopoteza baba zenu hawako hai, inaumiza, ni ngumu kuwa hai.
Wendo kichwa, wendo nguzo, dadi, kwenye magumu nani protecti, dadi. Wendo kichwa, wendo nguzo, dadi, kwenye magumu nani protecti, dadi.